Anataka kuwaletea kitu fulani katika huu ulevi na kamari. Kuna vitu viwili hapa, albaghdhau, utesi. Watu hupigana wakilewa, wapigani.
Magombano.
Kuna uadui ambao unatokana na ulevi ama hakuna?
Kuna.
Naam. Zaidi ya hapo, wa an yasuddakum an dhikri wa yasuddakum an dhikrillah. Ukiwa katika ulevi utakumbuka mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu? Hawezi. Na swala pia huwezi kukumbuka. Kisha Mwenyezi Mungu anatuuliza swali. Ni kama wewe nyumbani Abubakar, uambie mtoto wako, na nisikie umetoka hapa. Na nisikie umetoka hapa. Kama ana akili huyo mtoto atatoka kweli? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema mtaachana na hii, na akanyamazia hapo, mtaachana naye. Ametuacha na hilo swali. Maswahaba waliacha moja kwa moja waliposikia hii aya imeshuka. Sasa mimi ninajua Waislamu ambao wanasikiza wanasema, lakini Sheikh, alhamdulillah katika umma wetu mambo ya ulevi, pombe, vigumu sana kumwona Muislamu analewa, japo wako wanakunywa pombe. Lakini je, tuna aina nyingine ya ulevi? Naam, tuna aina nyingi sana za ulevi, kwa sababu hapa khamri imetajwa ndani ya Qur'ani, lakini hukumu yake ya kuwa ni haramu na tujiepushe nayo ni hukumu ambayo pia ni hukumu juu ya chochote chenye kubadilisha akili, kwa sababu pombe imeharamishwa kwa sababu ya kubadilisha akili. Kwa hivyo chochote ambacho kinabadilisha akili kimewekwa katika huo uharamu. Sasa tuje katika mitaa yetu, na mimi nitakuuliza wewe, sitaki kutoke kwangu na wasikilizaji wanaosikiza watuambie baadhi ya, kuna shekhe mmoja nimemsikiza leo anasema ulevi na madawa ya kulevya katika umma wetu, katika jamii kwa ujumla na katika umma wetu wa Kiislamu ninaweza kuufananisha na saratanun qatil. Saratan ni kansa yenye kuua, ni saratani yenye kuua. Nenda katika baadhi ya mitaa uangalie ni vijana wetu wangapi ambao wamekuwa lugha ambayo inaitwa makabeji. Cabbage ina maana huyo hana kazi yote, hana manufaa yote, hajifai yeye mwenyewe wala hawafai watu wengine. Kwa sababu ya nini? Hana akili huyu, hajifikirii mustakbal, hajui leo yake. Nilisikia hapa kipindi kingine mnatangaza vijana wanafaa kujua leo yao ndio wajue kesho yao. Huyu hajui leo yake, kwa hivyo hana kesho huyu. Unaona, amepotea kabisa. Hamu yake kubwa ni apate hicho ambacho kitamtuliza wakati huo. Kwa hivyo madawa ya kulevya kama vile kina heroin, kina cocaine, bangi, chochote ambacho kinabadilisha akili ya mwanadamu. Kuna wengine atakwambia inanipatia nguvu hii na chapa kazi kabisa. Sasa huu unachapa kazi, sasa si akili yako zinafanya kazi na sio nguvu zako, ni nguvu ambazo sio za kawaida hapa. Unaona? Kwa hivyo ni haramu. Of course, msiba mkubwa ambao tunao katika umma. Na unajua Abubakar, afadhali maradhi ambao unakubali kuwa ni maradhi kuliko maradhi ambao unasema si ugonjwa huu. Unaona? Kuna tofauti. Ukikubali haya ni maradhi, utatafuta tiba, ama sivyo? Lakini ukisema haya si maradhi, utatafuta tiba. Sasa mpaka sasa kama umma wa Kiislamu tuna kitu kinachoitwa denial, kutokubali ukweli wa mambo. Ulevi unaotokana na miraa, unaotokana na migoka, mpaka sasa hatujaona kama kuwa ni ulevi, na sijui kwa nini tunakataa. Na kuna wataalamu, nataka kumshukuru hapa Profesa Muhammad Karama, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe umri mrefu. Yeye ni mtaalamu katika public health, yeye mpaka PhD yake ni masala ya utaalamu katika public health. Na alhamdulillah na inafaa tumwalike awaamshe watu tena, wakumbushe, kwa sababu yeye ni mtaalamu. Tumwalike Profesa Karama na timu yake ya wataalamu katika swala hili, waambie athari ya kutumia hivi vitu katika akili, mbali na athari yake katika afya na hali ya mwili ya mwanadamu. Na utaona labda ulevi wa miraa na mogoka ni mbaya zaidi kuliko ulevi wa pombe.
Kwa hivyo hapa sisi kama Waislamu tunakumbusha. Mimi najua watu watasema wiki jana ulizungumzia na hii wiki hii naam, ni munkar na tutazungumzia. Na mtu yoyote aje apige simu aseme si munkar ni maarufu, basi uje utuelimishe ni maarufu kivipi na uzuri wake ni upi, na uanzie wewe na watoto wako wapelekee nyumbani wale. Hakuna Abubakar, kama unakula miraa, si ukinunua sukuma wiki unakula peke yako, si unapeleka nyumbani, unagawia bibi apike na watoto wale. Sasa peleka muguka nyumbani, sema hii yangu na hii ya watoto. Kale kengine kakitoka shule ukapatia muguka yake hapa, na kale kadogo kamezaliwa kananyonya, mnaweza kutengenezea juice ya muguka, alafu tuambie kama kutakali. Kuna mtu anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu unajua ni kitu kibaya. Tupende tusipende, tunajua ni kitu kibaya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuondolee. Sasa Abubakar, kabla sijaingia katika ulevi wa kimaana na ulevi, kuna huu ulevi ambao tunazungumzia tunaita hisia, okay? Almuskiratul hisiya, vile vitu vinavyolevya kwa kuathiri sehemu za mwili kwa sababu ya kutumia vitu fulani, okay? Tunasema sensual intoxication, okay? Because of substance abuse, unatumia kitu ambacho kinaharibu. Na tutakuja sasa katika almuskiratul ma'nawiya, vilevi vya kifikra. Sio vitu mtu anatumia, lakini ni fikra unatumia unakuwa mlevi. Na utashangaa kuwa wengi wetu, watoto wetu na hasa mabarubaru, mashababu wetu, wana ulevi aina hii mbili, au moja katika ulevi aina hii mbili. Ulevi wa kwanza, ulevi wa kutumia vitu vinavyobadilisha akili, au ulevi wa kukubali fikra ambayo ukiangalia haikubaliki, imeharibu akili yake, na tutaangalia. Lakini kabla hatujaingia katika ulevi huu ambao ni ulevi wa kukaribisha ama kuingiza fikra ambazo hazikubaliani na mtu mwenye akili salama, hebu tuangalie hapa swali ambalo niliulizwa hapa hapa. Abubakar, swali lilikuja hapa, kapiga mwenye kupiga simu, labda ni Muislamu, akasema lakini mtu mimi nakula lakini naenda kuswali. Mimi nakula miraa, ikifika time ya kuswali natema na sikutoa, naenda kuswali, kuna shida gani? Si hapo Mwenyezi Mungu anasema ulevi unazuia kuswali. Mimi nakula lakini naenda kuswali. Sasa kwanza hapa hebu tufanye, kwa sababu tumepiga qiyas, tumelinganisha uharamu wa miraa na uharamu wa pombe kwa sababu ya kulevya. Hebu je, tutoke kwenye miraa tuje kwenye pombe. Mtu akwambie, abu, mimi napiga chupa zangu lakini naswali, kuna shida gani? Napiga chupa zangu lakini naswali mimi. Napiga chupa zangu nafunga Jumatatu na Alhamisi. Napiga chupa zangu natoa zaka, naenda kuhiji. Kwanza umra, mimi kila Ramadhani naenda umra, lakini napiga chupa zangu. Itakubalika? Haikubaliki. Kwa sababu ya nini? Huwezi kutumia kitu haramu useme hapana neno, lakini mimi ninafanya ibada. Na wajua tunaweza kuvuta, kupanua hiyo argument na kuingiza vitu vingi sana. Tunaweza kusema mimi hapana shida, mimi ninazini lakini ninaswali. Si hii ni haramu na hii ni haramu. Mimi napiga watu ngeta lakini naswali. Nafanya haramu lakini naswali. Sasa hapa namjibu huyo mwenye kusema mimi nakula miraa lakini naswali. Sasa hapa kunaingia kasoro katika swala yako. Kuna question mark kwenye swala yako. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifaradhisha swala, anatuambia katika Qur'ani,
Ndio.
inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Anatuambia hii swala hii, miongoni mwa matunda ya swala ni kuwa hii swala inatukataza sisi kujiingiza katika uchafu na maasi. So ina maana gani? Mwenye kuswali kihakika na kwa ikhlas na khushui, swala inavyotakikana, haiwezekani huyu mtu ametoka kuswali kisha umkute katika maasi. Ina maana hii swala haikukataza, na Mwenyezi Mungu amesema na maneno yake hayaanguki patupu. Amesema hii swala ukishikilia itakuzuia kufanya uchafu. Huwezi kutoka msikitini kisha upatikane kwenye kibanda cha miraa, au utoke msikitini kisha unapiga watu ngeta, Au unatoka msikitini kisha uko kwenye disco usiku, au unatoka msikitini kisha wewe ni hawa nini, mkiruka njia unajiuza nje usiku. Haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Hii swala hii, ibada hii ya swala, miongoni mwa athari zake ni kutuzuia sisi kufanya machafu. Haiwezekani iwe unaswali na unafanya machafu. Kuna kitu hapa, kuna kasoro fulani. Kwa hivyo wewe ambao unasema mimi naswali lakini ninakula miraa, kuna tatizo katika swala yako. Hii swala ambayo unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna tatizo. Haijakuingia wewe kuwa unaposoma ile sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu na anakujibu. Hadithun sahih inatuambia unapoanza kusoma suratul Fatiha, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, hadithi inasema kuwa Mwenyezi Mungu anakujibu anasema hamadani abdi, amenitukuza mja wangu, amenisifu mja wangu. Okay? Ukiendelea maliki yaumiddin, majadani abdi. Ukiendelea iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu anakujibu, Mwenyezi mja wangu ameniuliza, saalani abdi wali abdi ma saala, mja wangu ameniomba na nitampa kile anacho. Kama kweli unaswali ukikumbuka kuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu, haiwezekani iwe unakula miraa, unaswali kisha unakwenda kula miraa, unaswali unaenda kulewa, unaswali unakwenda kuzini, unaswali unakwenda kufanya maasia. Haiwezekani, kuna kasoro katika swala yako. Kwa hivyo namjibu huyo aliyosema mimi ninakula miraa lakini ninaswali. Haya, kitu kingine hapa, tukubaliane kuwa ni ulevi, na kama kuna mtu ana shaka yoyote na ana dalili nyingine atuambie si ulevi, atupigie simu, na nitatoa muda mrefu sana wa simu, watu wapige simu. Tunakubaliana huu ni ulevi kwa sababu unabadilisha akili ya mwanadamu. Sasa tuje katika warning, indhar ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kadhaa ambazo zimepokelewa kuwa atafufuliwa mja vile alivyokuwa katika ile hali aliyokufa ndani yake. Mja Muislamu akifa katika talbia, yuko katika haji, anatoa ukelele, sauti akimwomba Mwenyezi Mungu, labbaik Allahumma labbaik,